Karibu sana msikilizaji wangu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yalaaniwe Mapenzi. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo maongezi yalikuwa yakifanyika baina ya Amari pamoja na Mr. J. Ni baada ya kumuona Amari akiwa anaongea na binti yake ambaye alikuwa anaitwa Swalen. Akanamwambia kwamba mfanyakazi wangu ndio ni mfanyakazi wangu, vipi lakini unamuonaje? Hamna, ni kwamba tu tunataniana tu, lakini hakuna chochote kile baina yetu. Lakini wewe si ni Muislamu, unaweza hata kuongeza mke wa pili au nafasi imejaa? Ah, sina mke kabisa. Mke wangu alifariki na kuniachia mtoto tu. Sasa kama ndio hivyo, kwa nini sasa usimpambanie Swalen umuoe? Hapana Mr. J, nilisha hapa na kumwahidi mke wangu kwamba sitooa mwanamke mwingine tofauti na yeye, na ndo itakuwa hivyo milele. Hata hivyo mimi ni Mkristo, nilibadilisha dini kwa ajili tu ya mke wangu na sina mpango wa kutoka huko. Kwa nini itakuwa ni kama nimemsaliti mke wangu? Kwa sisi tulioa baada ya wake zetu kufa tumefanya usaliti? Naam. Mwanao ana miaka mingapi? 11. Kwa hiyo umnyime haki mwanao ya kuita mama kwa kuwa tayari umeshaita mke? Unamaanisha? Kaa chini utafakari, usimnyime mtoto wako haki yake kwa kunyima moyo wako haki yake ya kupenda tena. Lakini mwanamke gani ambaye anaweza kuolewa na mwanaume mwenye mtoto? Siku hizi wanaume ndio hawataki wanawake wenye watoto na sio wanaume. Sababu nyingine, maana unaona unajitafutia sababu hapo. Sio kama natafuta sababu, ila ninahisi kwamba wewe mwanamke hataweza kumpenda kijana wangu kama Amari. Mimi mke wangu anampenda sana binti yangu, ila binti yangu hataki hata kumsikia toka akiwa na umri wa miaka 15. Mke wangu anajitahidi sana kwa mengi, ila mwanangu hajawahi kuona wema wa mama yake, na nadhani kwamba hii ameipata kutoka kwenye jamii, maana wengi wanaamini mama wa kambo hawezi kumpenda mtoto. Kwa kumalizia, Swale ni she's the best choice kwa mimi ninavyoona, lakini sijui kwa wewe unaonaje. Mr. Paul alipiga ngumi kwenye kioo cha washroom baada ya kukumbuka maongezi baina ya Mr. J na Amari. Kilichoendelea msikilizaji, tuendelee kufuatilia simulizi tamu laini na tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Yalaaniwe Mapenzi. Sijui mapenzi alifanya nini, alimkosea nani mpaka kaamua kuyalaani? Basi endelea kufuatilia tujue ilikuwaje mpaka mapenzi yanataka kulaaniwa. Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi hii, director wewe ni kutokea Simulizi Mix na ambaye anakusimulia. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya S Mix hapo, na kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri kwa bei nafuu sana. Lakini pia kupitia WhatsApp 0677062012 unakuwa unaipata simulizi yetu kwa uzuri sana mpaka mwisho bila kusubiri. Yalaaniwe Mapenzi ndio simulizi yetu, na hii ni sehemu ya pili, tunaendelea. Amari akiwa ndani ya ofisi yake akiwaza maneno machache aliyokuwa ameambiwa na Mr. J juu ya Swalen. She's the best choice kwa mimi, lakini nadhani kwangu pia. Alijibu swali lile na kucheka akiwa anatikisa kichwa chake. Ameenda wapi tena? Aliinuka kwenye kiti chake na kutoka ofisini. Sorry, Soren yuko wapi? Soren akauliza sekretari ambaye alikuwa anashangaa namna Amari alivyokuwa anamuita bila kumpa heshima yake. Ndio Soren, huyu mhudumu anayeongeongea sana huyu. Unamaanisha Mrs. Soren? Miss? Amari aliita Soren na kumfuata. Unafanya nini hapa? Nadhani nahitaji juisi tena ofisini kwangu. Okay, ya aina gani? Embe. Okay, nenda ofisini kwako nakuja. 2 minutes eh? Akimaanisha kwamba dakika 2. What out, akimaanisha kwamba usijali. Amara kama elekea ndani ya ofisi yake, Soren alimgeukia sekretari kama mapokezi. Sitaki mtu yote abainishe kama mimi ni nani kwa Amari. Amara ananitambua kama mfanyakazi wa jikoni, hivyo itabaki kuwa hivyo, uambie na wenzako wote sawa? Sawa. Soren kama ondoka, sekretari kama itikisa kichwa chake. Haya ni maajabu mbona? Kuna nini? Aliuliza Mr. Poku akifunga mkono wake na handkerchief. Mrs. Soren kafanyaje? Huyu photographer kamtuma juisi na ameenda kumletea. Kamtuma? Ndio, Miss Soren kajitambulisha kwake kama mfanyakazi wa jikoni. Soren ni mfanyakazi wa jikoni? Tena kaniambia niwaambie kila aliyebaki kwamba yeye ni mfanyakazi wa jikoni kwa Amari. Soren alipita akiwa na juisi nyingine ya embe na kuingia ndani ya ofisi ya Amari. Hii hapa boss eh? Thank you boss. Ni embe kweli? Hebu onja kama saa ile. Alicheka Swali na kuketi. Amari alichukua juisi na kwenda kuketi alipokuwa ameketi Swali, kisha kama ameweka mkono na kumgeukia. Leo umekula nini? Leo? Ndio. Mchana wa asubuhi? Mchana. Alijibu Amari na kumsogelea Swali karibu, aliyomfanya arudi nyuma kidogo kwa akiwa na hema. Nimekula sambusa na juisi. Alijibu Swali na kuinuka kutoka kwenye kocha kimpesha Amari. Amari katabasamu tu. Kwa alishatambua Swali ni maneno mengi ila ni muoga sana ukimkazia. Amari aliinuka na kuanza kumsogelea Swali alikuwa anarudi nyuma. Kuna nini?
Hamna, alijibu Amari na kuongeza hatua zake akiwa anamfuata Soren, naye Soren alizidi kurudi nyuma na mwishowe alifika mezani. Soren, abe. Aliitikia akipindisha kichwa kingine. Una boyfriend? Mm. Mchumba? Mm. Mume? Mm. Mtoto je? Mm. Mimi ninaye, alijibu Amari na kumtizama Soren ambaye alimtizama kwa kumshangaa sana. Ana miaka 11 sasa hivi, ila mama yake alishafariki akiwa na miaka 2 tu. Itabidi tukalione hilo kaburi. Kwa nini? Kwa sababu wanaume ni waongo sana. Okay, lakini sio hapa, ni kule nilipokuwa naishi awali. Naweza kupeleka nyumbani kwako leo au unaishi na wazazi wako? Naishi mwenyewe. Sawa, unisubiri nikupe lift, ila usije kuniambia kwamba upende pikipiki. Hapana, napenda, alijibu swali, alafu pia sina wazazi mimi. Oh, pole kwa kifo chawe. Kifo? Naam, au haunaje labda? Ndio hivyo hivyo, amefariki wote, baba na mama wote, haswa baba ndo amefariki zaidi. Alicheka Amari na kutikisa kichwa chake. Sorry, nimefurahi sana kukutana na wewe, yani wewe ni wa tofauti sana ujue. Mlango ulifunguliwa na alikuwa ni Mr. J. Oh, sorry. Soreni alitazama kulia na kushoto ndani ya ofisi kisha kama amempokonya Amari juisi mkononi. Nilileta juisi. Alibeba na tray yake kisha kama ameondoka. Mr. J, hakuna kitu kinachoendelea, tulikuwa tunaongea tu hapa. Ni sawa, lakini kwa nini usiende kuona wazazi wake? Sio vizuri kumalizana nyie wenyewe. Soreni hana wazazi. Ndo amesema hivyo? Ndio, tena kaniambia kama babake ndo amefariki zaidi. Mtoto mshezi sana huyu. Ananiona nipo hai? Naam. Amna. Ni kweli hana wazazi, hasa babake ndo huyo. Hana kabisa kama alivyokuwa amesema. Nimeomba ruhusa nimpeleke kwake na amekubali. Kwake ukamfanya nini? Hapana mzee wangu, mimi sio kijana tena, mambo kama hayo sinaga kabisa. Nitampeleka tu kwake basi, lakini siwezi kabisa kufanya naye chochote kile. Unaniahidi? Ndio nakuahidi, alijibu Amari. Okay, kuna kazi ambayo nilikuwa nataka nikupe, ila kwa kuwa zimebaki dakika 10 kabla ya kutoka na una miadi na njiwa wako, nisije nikakupelushia, nitakupa tu maelekezo utaifanya kesho. Upande mwingine wa simulizi, Mr. J hayupo ofisini. Yuko wapi? Aliuliza Mr. Po. Ameingia ofisini kwa Amari. Kafuata nini? Kuna kazi alikuwa anapaswa Amari afanye, yeye ndo ambaye kaenda kumpa maelekezo. Lakini huo si ni wajibu wako? Ndio nimwambia Mr. J, ila akanijibu ya kuwa ataenda kumpa maelekezo yeye mwenyewe. Kila kitu kinakwenda kuisha. Yaani nakwambia kama huyu Amari atakaa kwa siku ya pili katika hii ofisi, basi siku ya tatu tutamkuta yeye ndo chairman. Po, mbona kama una wasiwasi na huyo mtu wa kuja tu leo? Wewe unaona ni hali ya kawaida hii hapa? Kwanza Swaleni na sasa hivi ni babake na Swaleni. Nakwambia kwamba kitakachofuata hapa ni hii kampuni unajua. Basi sawa, kama unaona uwezi kusubiri zaidi, hebu fanya basi uwezavyo ili kesho asiwepo hapa kazini. Sawa, alijibu Mr. Po na kukata simu baada ya kuzungumza na Janice. Amari ni nani huyo na anaonekanaje? I guess he's handsome mpaka Soren kampenda, so mchezo. Janice alifungua chumba chake cha hoteli na kuzama ndani, huko alimkuta mzee mmoja hivi. Janice, Mr. Anderson, kiukweli umekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Kama sio wewe kuniandalia speech, sijui ningeweza kupresent nini kwa watu wote wale. Nafurahi kusikia hivyo na nakuahidi lazima wakuteue wewe na kampuni yako kama wasimamizi wakuu wa project yako. Wow, Mr. Anderson. Janice alianza kumbusu Mr. Anderson na kumpunguzia nguo zake akianza na tai. Upande mwingine wa simulizi. Wewe nipe ufunguo wako nimpeleke kule kwako bwana. Soren kule kwangu? Nipe. Soren alichukua ufunguo wa Samra na kuelekea mlangoni baada ya kumwona Amari alikuwa amesimama na kumfuata. Twende? Ndio, alijibu Soren. Oh, Soren umekwisha. Ungenisikiliza hata kidogo tu basi, alilalama Samra. Ni huku, au kwe? Aliuliza Amari akiwa anashangaa kwani ilikuwa ni njia ya kuelekea anapoishi. Ni hapo hivi, alijibu Soren, na Amari akawa amesimamisha pikipiki yake geti la pembeni tu na nyumba hiyo aliyokuwa anaishi yeye. Ndio unaishi hapa? Ndio, ni nyumba ya kampuni hiyo, sio nyumba yangu. Umeanza lini kuishi hapa? Kila siku naishi hapa, alijibu swali, na Amari akawa ameshangaa kwani ana mwezi mzima hajawahi kuona hata mara moja taa ikiwa imewashwa katika nyumba hiyo wala hata kufagiliwa. Okay, haya njoo basi nikupeleke ndani. Usijali, ni giza ila nitawasha taa. Kilikuwa kigiza giza cha saa moja na nyumba yake na nyumba ambayo ilikuwa pembeni yake walikuwa wametenganishwa na maua tu. Soren alishangaa baada ya kuona nyumba yake ikiwa imewashwa taa na vivuli vya watu vikiwa vinatembea. Nani anakaa kwenye nyumba yangu? Alijiuliza mwenyewe kwani hakuwahi kupewa mtu yote apartment ile. Alifungua nyumba ya Samra na kuwasha taa.
Hey bibi, leo nyumba ya jirani taa inawaka. Oh, itakuwa alikuwa amesafiri ila ndo anarudi sasa. Sijali, kesho tutaenda kumsalimia asubuhi. Kwa sasa hivi ni usiku, si vyema kwenda kwake tena, na ndo ameingia tu, anapaswa kuweka mazingira yake sawa. Okay, alijibu Nuhu na kurudisha pazia, ila bibi yake alibaki dirishani. Mbona kama Amari? Akatoa macho zaidi. Yule ni Amari au? Bibi, kuna nini? Hamna, hamna, alijibu mama Amari na kurudishia pazia dirishani. Swareni aliwasha taa na kushangaa namna jinsi ilivyokuwa chafu na vumbi kila mahali, japo ilikuwa usiku lakini iliweza kuonekana. Oh, unapenda kukaa mara pachafu? Kusema ukweli sikuwa hapa bwana siku mbili tatu. Ulikuwa wapi? Kwa wazazi wako eh? No. Kwa babako sio? Sasa kwa nini unanidanganya? Mimi sipatani na babangu tu. Kwa nini? Amari natosha. Alizungumza Swareni na kutabasamu huku akiwa anamsogelea na kumkumbatia. Amari akatabasamu na kumvutia mwilini mwake vizuri. Wow. Nini? Amna, najisi tu tofauti, alijibu Amari. Okay. Walikumbatiana vile zaidi ya dakika 20. Inatosha, inatosha, alizungumza Amari na kujitoa akiwa na hema. Na apaswa kuondoka eh. Hey, mbona haraka hivyo? Aliuliza Swareni. Usinisogelee, usiku mwema eh. Alizungumza Amari na kutoka haraka haraka. Amari, nimefanya nini sasa? Mbona unanikimbia sasa jamani? Amari aliita Swareni lakini haikusaidia. Amari alikuwa ameshapanda pikipiki na kuondoka kabisa eneo lile. Nuhu alitoka nje baada ya kusikia mtu akiwa anataja jina la babake, na hapo alikutana uso kwa uso na Swareni. Wewe muuaji? Nani muuaji? Akauliza Swareni. Ulimsukuma babangu kwenye gari alafu ukakimbia. Nani aliyesema nimemsukumiza? Ni wewe babako mwenda wazimu? Mwenda wazimu? Ndiyo, kama kaona gari linakuja kalikimbilia mwenyewe, si mwenda wazimu huo. Kwa hiyo kukuokoa wewe usigongwe ni uenda wazimu, si ndio? No, unagombana nani usiku wote huu? Asa kama unajua kwamba yeye ndo ambaye alikuwa ameniokoa, kwa nini sasa useme kwamba ni muuaji? Kwa nini ukimbie? Kwa nini uniite muuaji? Acha kugombana watu wazima wenu. Tena bibi, ongea na mwanao hapo. Asinivuruge usiku, mimi nishavurugwa tayari. Bibi aliuliza mama Amari na kujitazama. Samahani lakini unaonekana hivyo. Alijibu swali na kumtazama mamake na Amari. No, twende ndani. Sikajibizana na mataila hapa nikaonekanika na mimi pia ni taila mwenzake. Bibi, Swareni aliita Samla na kumfuata. Unafanya nini? Mama, shikamo. Asante. Sasa mwambie mwenzio hapa mimi sio bibi yake, sawa? Umemuita bibi? Si ndio anaonekana kama bibi? Hapana, huyu ni mama Swareni. Unajua kuna matatizo kutofautisha umri. Na huyu ni kama mwanao. We shindwa, mtoto wangu? Hapana, siwezi kabisa kumzaa mtu mzima kama huyu mimi. We mwenyewe huwezi kuwa mama yangu, kwanza baba yangu mwenyewe hawezi kabisa kuwa na mwanamke kama wewe. Nini? Nitakakata makofi ya katoto. Bibi, unamwona mwanawe? Swareni, hebu acha kugombana na majirani zetu bwana. No, twende ndani. Mama Amari aliondoka na Nuhu. Mama aliita Swareni kwa sauti kubwa. Samahani kwa kuita bibi, ni kwamba kwenye familia yetu tuko wawili tu, kwa hiyo naitaga baba, sinaga ndugu mwingine yote ule. Unaitwa nani? Swareni. Sawa Swareni, usijali, nimekuelewa. Halafu mtoto pumbavu zako. He, bibi, unaona anavyonitukana eh? Akauliza Nuhu. Na kutaka kumfuata Swareni, bibi yake kama amemvuta ndani, na ndivyo ilivyokuwa kwa Swareni, naye pia alivutiwa ndani na Samra. Una shida gani wewe kugombana na mtoto? Ana mtoto gani mtu mzima kabisa kisheti yule? Kwa nini unagombana na mtu mzima sasa? Ana uzima wa mwili tu na sio akili. Umemwona jinsi alivyo? No, yule ni kama mamako eti. Yesu, babangu hawezi kabisa kumtizama hata mara mbili, kwanza ni mbaya kama nini yani. Kuna nini? Akauliza Amari akiwa anaingia ndani. Si mwanao kaja hapa eti mpangaji wa hapo ukagombana naye mpaka yani. Mpangaji? Na maanisha jirani yetu huyo hapo leo ambaye amekuja ni kabinti tu hapa sasa. Huyu hapa mwenda wazimu wako huyu, naye kama akili zinaendana yani. Swareni? Ndio Swareni. Ngoja, wewe umemjuaje anaitwa Swareni? Ni wewe ndo ambaye nilikuona pale, si ndio? Eh? Wapi? Amari, ni wewe na uhakika? Sio mimi bana. Huyo ana shida gani anagombana na Swareni? Nimeshakwambia akili za mwanao na huyo Swareni zinafanana kabisa. Amari, Ni wewe nilikuona kule ndani, si ndio? Huyo mtoto yuko wapi? Amari alimkopa mama yake na kumfuata Nuhu. Alicheka mama Amari. Hapa kazi anayo. Nuhu, baba shikamo. Kwa nini unagombana na Swareni? Mimi sijagombana naye, yeye ndo ambaye kagombana na mimi. Kivipi yani? Ananiambia kwamba mimi eti nilikuwa nimemuita muuaji tena kaniita kama mimi ni mpumbavu. Sikuelewi ujue. Mimi nilikuwa niko zangu nje pale na punga zangu upepo alivyo kama niona tu kama ameanza kuniita wewe mpumbavu. Kwa nini uliniita mimi muuaji? Tena mpumbavu kama babako. Yaani wewe na Swareni wote ni waongo waongo sana nyie.
Baba, mimi sikudanganya. Muulize hata bibi hapo tena, kasema kwamba ni mpumbavu kwa kuwa tu ulikuwa umekimbilia gari uwe mwenyewe yani. Hebu kula ukalale huko, usinidanganye mimi hapa. Amari aliondoka kurudi sebuleni mezani. Vipi? Kwema huko? Ndio. Unaanza kuchanganyika mapema hivyo mwanangu, na hata mwanzo bado. Kuchanganyikiwa na nini? Unaelewa ninachokuambia hapa sasa? Jitoe ufahamu ujifanye kwamba eti unielewe, alafu baadaye uje kuniambia mama nisaidie kitu. Kwani mama Swaleni na Nuhu wamegombana nini? Mama Amari aliketi na kumuuliza kijana wake. Ndo mke wangu huyo, si ndio? Amara akatikisa kichwa. Usiseme kwamba wanachukia, hapana. Kuna ule ugomvi wa upendo ndo ambao uliopo baina yao. Mimi nataka nikushauri kitu hapa. Unaonaje kama utaenda kupanga nyumba kwingine? Swali ni asimpende Nuhu kwa kuwa anajua kwamba ni mwanao, na wala Nuhu asimpende Swaleni kwa kuwa tu anafahamu kwamba eti atakuwa mama yake. Inawezekana hiyo eh? Yeah. Alijibu mama Amari na kumshika kijana wake bega. Na hakika kwamba umempenda kutokana na vituko vyake, unaweza kuamini kwamba ameniita mimi bibi. Bibi? Jamani, mbona mamangu hata hujazeeka eti? Ameniambia kwamba anaishi na babake tu, kwa hiyo hana mtu mwingine katika maisha yake, na ndio maana haelewi mtu akiwa na umri gani anapaswa kumuita bibi au mama. Amari, naam. Mwanamke wa namna hii anapaswa kupewa upendo wa hali ya juu sana. Yaani ufiti kila mahala mpaka ahisi hana haja ya mtu mwingine tena katika maisha yake. Naelewa mama, nitajitahidi kufanya hivyo. Alijibu Amari, na mama yake alikuwa ameinuka kisha akamwambia, ni kazuri alafu kadogodogo tu hadi raha yani. Amari alicheka tu na Nuhu akawa ameshatoka chumbani ambako analala na babake. Aliketi mezani na kuanza kula. No, naam, Swareni. Sitaki kumsikia mwanamke amekuita mpumbavu eti. Okay, kula. Nuhu alianza kupakua chakula. Nina safari ya kikazi, nitakaa kama mwezi mmoja hivi huko, alafu nitarudi nyumbani baada ya hapo. Sawa, mimi niko na bibi. Sawa. Upande mwingine wa simulizi. He, ana mtoto? Ndio. Swareni, mbona kama unanitisha eti? Na nini? Hayo alikuwa ni maongezi ya Samra na Swareni, walikuwa wanafanya usafi wa kufutafuta vumbi na kupanga vitu pale ndani. Ana mtoto, hana mke. Haya, huyo mwanae anaishi na nani? Sikumuuliza. Ah, kama mwenzangu bwana. Wanaume namna hiyo sio kabisa wa kuamini, hata ukimwambia kwamba akupeleke kaburini siku hizi. Wajimikisha na makaburi sio wahusu, bora hata ufukue tu kaburi hilo kabisa. Ukafanyie ama vipimo hiyo mifupa ndio ujue kwamba ni mkewe kweli. Samra, unanichekesha kweli wewe. Asiongee kuchekesha. Bora mimi ambaye nimeshapigwa matukio hadi muda huu hapa, hakuna leo kwa ananitisha tena. Na kuonea tu huruma wewe hapo ambaye unayeanza bismillah alafu ukutane na mshenzi wa tabia eh. Amna, Amari hawezi kwa hivyo bwana. Wewe tena koma kuwasemea wanaume. Wewe huwajui, ngoja wakupige tukio moja tu hapo utaje kuniambia hapa. Amina, amini Amari ni tofauti kabisa, ila kwenye swala la kuwa mkewe kafa inabidi nijihakikishie kweli we. Vipi kama atakuwa anaishi na mkewe na mwanae? Nitamwacha. Na kama hawaishi ila mkewe yuko hai. Sijui Samlime, please hebu usinifikirishe au kwanza, hebu tafadhali bana. Alijibu swali ni akasimama na kumtizama Samra. Ni sawa, usiniwaze mimi bana. Mimi naomba unapokea sana ndo hata usijali, Amari atakuwa ni mwanaume sahihi kabisa kwako. Amini hilo na nakuombea kwa Mungu pia. Vipi sasa utakaa kule hotelini au ndo umehamishia majeshi hapa? Amari anapafahamu hapa siwezi kabisa kuhama, na naomba kuuliza apartment yangu nani mpaka kaigawa. Kwa nini huyo mtoto mwenda wazimu anaishi hapo? Asijui ni mfanyakazi gani ambaye atakuwa amepewa, ila nadhani kwamba babako atakuwa ana majibu zaidi. Swareni alitaka kumpigia babake simu muda ule ule. Ngoja niache kwa sababu ni usiku kidogo, ila nitampigia hata kesho nijue mfanyakazi gani ambaye anaishi hapa. Palipambazuka asubuhi na Amari alikuwa ametoka mapema ili kuhakikisha Swareni hamuoni, kisha akaenda kugonga getini. Swareni alikuwa amejipulizia perfume na kubeba pochi yake, akatimua mbio na kumpiga kikumbo Samra. Jamani jamani, nini tena asubuhi asubuhi? Aliuliza Samra ageuka na kumtizama Swareni. We Swareni mshenzi, gauni langu nimetoa kuvaa wewe ndio umelivaa? Swareni. Swareni alienda kufungua mlango na Amari akamuuliza, za asubuhi mrembo. Salama. Dereva Toi yupo tayari kukuchukua wewe na kukupeleka kazini kwako. Element kwa ajili ya usalama wa kichwa chako mrembo. Swareni alipokea ile element akawa amevaa kwa akiwa anacheka cheka tu. Aliketi kwenye pikipiki na kumkumbatia Amari, kisha safari ikaanza. Nye jamani, wamependeza utazani kwamba ni ibilisi na shetani wake. Samra. Amari alifika na Swareni ofisini kisha kama amemshusha. Swareni alivua element na kumpatia Amari. Messi Swareni, gari lako umepaki sehemu mbaya kuanzia jana, nilikuwa naomba ufungue nikalihamishe.
Aliomba mlinzi wa Soren akiwa anacheka cheka tu. Ni gari la Samra, sio langu. Soren akawa ametoa funguo za gari na kumgeukia mlinzi huku akiwa anamkazia macho yake na sura yake. Ndio nini hiyo? Hamna hamna. Alijibu Soren na mlinzi akawa ameelekea kwenye gari ambalo alikuwa geni kwa Amari, kwani alishalikumbuka, alikuwa ameliona siku ya kwanza tulipokuwa ameona na Soren. Amari aliita Soren na kusimama mbele ya macho yake akiwa anamzuia kwamba silitazame. Naam, twende ndani basi. Sawa, alijibu Amari na kushuka kwenye pikipiki kisha akameipaki vizuri na kuweka elementi yake vyema. Akamshika mkono Soren na kuingia naye ndani ya ofisi. Soren, kwa nini tusipande lifti? Lifti? Mbona hamnaga lifti? Alijibu Soren na kusahau kabisa ya kwamba jana tayari alikuwa ameshaongopa kwa Amari. Alijipiga kichwa chake. Wewe sio mhudumu hapa, si ndio? Ami Soren, ndio saidi yako hapa kwa ajili ya kupeleka mizigo sehemu husika. Soren alimtizama Amari na kubaka na cheka cheka tu, kisha kama amemgeukia sekretari wake aliyekuwa amemuonya jana kwamba yeye sio bosi pindi anapokuwa yuko na Amari bali ni mfanyakazi tu. Samahani Miss Soren, ila inahitajika kwa haraka tafadhali saini hapa, watu wanaenda kupakia muda huu hapa kwenye gari. Amari aliachia mkono wa Soren aliyekuwa amepokea faili na kalamu kisha kama saini na kumrudishia. Sekretari alipoondoka tu Soren alikosa hata pozi la kumgeukia Amari. Twende ofisini kwako. Amari akamshika tena Soren mkono ambaye ni kama tumaini jipya lilikuwa limeamka moyoni mwake baada ya kukata tamaa kabisa. Kweli? Ndiyo, wewe utabaki kuwa mfanyakazi kwangu. Nikikutuma kitu lazima ulete. Mimi ni mwanaume wako, sawa? Sawa. Alijibu Soren wakiwa wanaongozana na Amari. Mr. Paul alikuja na Mr. J. Amari aliita Mr. J na Soren akawa ameshtuka akitaka kuutoa mkono, ila Amari alikuwa amemng'ania na kumzuia. Mr. J, za asubuhi. Salama, alijibu Mr. J na kutizama mkono wa binti yake. Mlala wote pamoja jana? Hapana, nimempitia asubuhi nyumbani kwake. Akajibu Amari na Soren bado alikuwa anazidi kuvuta mkono wake. Tulia we binti, Amari alimwambia na kumgeukia Soren aliyekuwa ameamua kutulia sasa. Jana nilikupatia kazi ya kufanya, alitazama muda wake. Nadhani ungeianza mapema ili tujue picha zipi ambazo zitafaa kwa ajili ya hiyo project mpya. Models baada ya dakika 30 watakuwa wameshakuja, hivyo unapaswa na kuandaa mazingira, maana pia madesigner tayari wapo sehemu husika. Sawa, naweza kwenda na Soren? Akauliza Amari. Huyu ana jambo kidogo nataka nizungumze naye. Ukimaliza unifuate, sio unapofahamu. Soren akawa ametikisa kichwa tu. Amari alimwachia mkono wake kisha akambusu Soren shavuni na Mr. J alikunja ngumi tu huku akiwa na hema. Amari aliingia ofisini kwake na kutoka na begi lake lenye vifaa vya kamera kisha kameondoka. Bye, alimwaga Soren aliyekuwa ameinua mkono wake taratibu na kuaga. Nifuate. Mr. J alizungumza kwa hasira na Soren akawa amemfuata kwa nyuma baada ya Mr. Paul kumfuata. Nini kinaendelea? Hamna, yeye kanibusu tu mwenyewe. Mimi hata sijamwambia. Na mmekuja mmeshikana mikono kuanzia nje. Naona kabisa kula na pikipiki lenu lile. Soren, hivi unajiona kwamba umekuwa sasa hivi, si ndio? Hapana baba. Umekuwa kiasi kwamba unabusiana kabisa na mwanaume mbele ya macho yangu mimi na unashikwa mkono wala hata hujali. Lakini hatujafanya chochote kile kibaya. Jana ulala wapi? Kwa Samra. Samra kwenye ile apartment ya pembeni na nyumba yako? Ndio. Na Amari alienda kwake. Alafu baba, pale kwenye apartment yangu nani anaishi? Mr. J alitulia kidogo kabla ya kujibu ile swali. Yule aliyekusaidia ili usigongwe. Uliona sura yake? Hapana. Basi ndo anaishi pale na familia yake. Ana maisha kidogo ya chini kwa ni kama nimeamua aishi pale. Unaitaka nyumba yako? Hapana, hapana. Ni sawa tu, mimi nitaishi kwa Samra. Lakini unaipenda sana apartment yako na hukuwahi kabisa kuruhusu mtu mwingine aishi kule. Ni kweli, ila kwa sasa hivi inaishi familia nyingine ambayo unasema kwamba ina shida, waache tu akae tu huko huko. Amara alikuwa nje ya ofisi anasikia yale maongezi yake. Kwa hiyo swali, mimi nimekufa, si ndio? Umekufa? Simwambia Amari babako kwamba ndo amekufa, amekufa sana. Au sio wewe babako ambaye amekufa sana wewe? Kazi kweli kweli. Mimi sijamwambia chochote kile, na kwa nini nikuue? Labda kama nataka kula mahali yote peke yako mimi nisemaje sasa? Soren kabaki kimya tu. Ila yote kwa yote ni vyema mtambulishane haraka sana. Sitaruhusu kabisa mjukuu bila ndoa. Amara aligonga mlango. Mr. J, samani, ila kuna kitu ambacho kimemisi katika begi. Amari alimwendea moja kwa moja na Mr. J akamtaka Swareni, yeye akaendelea kazi zake. Mwishowe Amari alianza kazi aliyokuwa imempeleka pale, ikiwa ni kuwapiga mamodeli picha. Amekata, alisema Samra ikiwa na mrija wake mdomoni.
Chekishero likifua baba, nilikubwa. Alijibu Swareni ambaye muda wote macho yake hayakutoka mwilini mwa Amari. Alafu ana viswaga fulani hivi aisee vieleweke yani. Vya nchi gani? Hebu tizama, kavaa vest yake ina matobo matobo tu yani chini, kapigilia jinsi yake safi tu yani viatu vyake vikubwa, kiunoni kafunga kasuta fulani kake hivi kaushikaji yani. Shingoni ana cheni yake kubwa kubwa hivi mkononi, na pia ana vikacha vyake hivi amazing, mdomoni anatafuna publish. Kiukweli Samla, Amari ana nafasi yake kwenye moyo wangu mimi. Asio kwako tu, kila mmoja anamtizama yeye hapo, kaoni kale kule kaoni. Samla kama mnyoshia mkono modeli mmoja hivi ambaye alikuwa ameinuka akiwa na maji huko akiwa anamuelekea Amari. Mister alita modeli yule akiwa anamshika Amari begani ambaye alikuwa anapiga picha modeli wengine. Maji kwa ajili yako, naona kama vile umesweti sana. Asante, weka tu hapo chini, nikimaliza hapa nitakunywa. Hebu mguu tenganisha hapo kidogo kidogo zaidi. Yes, hapo hapo. Lakini kwa nini usinywe hata kidogo tu japo moyo wangu mimi uridhike? Amara kama endelea na shughuli zake tu. Vipi, kwani baadaye huwezi kuwa na muda tutoke si wawili tu? Najaribu sana kukuweka mbali na matatizo lakini naona kabisa kama vile unang'ang'ania sana wewe. Alizungumza Amari, na muda huo Samra pamoja na shoga yake Swareni walimshika bega. Mambo, tukusaidie nini? Siongee na yeye, anazungumza na huyo ukwe. Ni mimi ndo bosi wake sasa. Unaweza ukaniambia mimi kama kuna tatizo? Oh, wewe ndo bosi wa hapa? Aliuliza kimashauzi sana huku akiwa anaanza kumtizama Swareni kuanzia chini na kumpandisha. Huyu Samra alikuwa anataka kumtwanga kibao na Swareni kama amemzuia kwa mkono. Kwa nini mnatupatia maji ya moto sasa? Ni ya moto hayo eh? Akauliza Swareni. Ndio, kwani ukigusa uhisi kabisa kama ni ya moto haya? Akamuuliza modeli yule. Okay, Samra, kamletee bidada hapa maji ya baridi. Unataka maji ya baridi eh? Sawa, utayapata. Samra aliondoka na modeli yule akamrudia Amari akiwa ametoa kadi yake kwenye pochi. Vipi, utapata muda usiku ni unitoe dina? Sidhani. Lakini umeshamaliza hapa. Sidhani kama eti utakuwa na kazi nyingine kubwa. Naelekea kutengeneza picha na kutengeneza portfolio kwa ajili ya mteja apatiwe. Yeah, ndio maana nilikuwa nimekuambia kwamba huna kazi kubwa sana. Amari aliketi na bidada yule akawa amejitega na kukalia paja moja la Amari huku akiwa anampapasa kichwa. Amari alisikitika tu. Unajua utapigwa huna muda mrefu wewe. Kabla Amari hajamalizia kauli yake, model yule alishikwa nywele zake na kuvutiwa nyuma, aliyomfanya akakosa balance na kudondoka chini. Haya, chukua maji ya baridi haya hapa. Samla alimwagia ndoo nzima ya maji ya baridi yenye mabonge aliyokuwa ametoka nayo jikoni. Ui! Alipiga kelele na Swaleh alimuuliza. Ah, unajisikia baridi eh? Na sasa utakuwa unahitaji yale maji ya moto eh? Kalete maji ya moto jikoni kule, kalete maji, kalete maji. Alimtuma mfanyakazi mmoja hivi. Nimesema kalete maji, alifoka kwa hasira sana. We, inatosha bwana. Alijibu Amari na kuinuka akiwa na kamera, kisha kama mpiga picha Swareni akiwa katika hali ile ile ya hasira. Jamani, tumemaliza kazi kwa leo, asanteni sana. Nadhani kwamba utamalizia kwa kufanya usafi hapa. Alimgeukia kijana mfanya usafi na Swareni aliona ndoo yenye maji machafu mbele ya kijana yule ambaye alikuwa anatumia. Alisogeza hatua zake na kuinyanyua. Swareni, nishakwambia kwamba uache bwana. Alizungumza Amari na kutoa macho yake kwenye kamera kisha akamtazama Swareni. Uweka ndoo chini. Swareni aliweka ndoo ile chini. Twende basi nawe Samra. Amari akametangulia na Swareni akameondoka akiwa na Samra. Makubwa kweli aise, kila shetani na mbuyu wake. Yaani Swareni kaambiwa acha moja tu kaacha, wakati hata babake akimwambiaga jambo mara 10 wala hataga atilima nani. Nyie nyie nyie, kweli kila mbabe na mbabe mwenzie. Aliongea mfanyakazi wa kawaida tu katika ile kampuni. Tukio lile Lita alikuwa ameliona na kuondoka akiwa anamfuata nyuma Swareni kama sekretari wake. Alipaswa kuwa popote Swareni alipo. Amari alikuwa ameingia ofisini kwake. Swareni alifuata na Samra. Funga mlango. Alizungumza Amari na kuchomoa memory card kwenye kamera kisha akawa ameichomeka kwenye adapter na kuweka kwenye PC. Samra, abe, kwa nini ulimwagia mwenzako maji? Ye, kwa nini alikuwa anamtizama Swareni vibaya vile? Kwa hiyo wewe Swareni akitazama vibaya tu na mtu yeyote yule tayari ameshakupa kibali cha kuweza kumfanya chochote kile utakacho, sio? Samra alibaki tu kimya. Hamjafanya vizuri hata kidogo, kwa sababu huyu Kaura ni moja kati ya mamodelizi wakubwa sana na makampuni mengi anakuwa anataka kufanya naye kazi. Nadhani kwamba wote mnatambua sasa. Imagine kwamba tupeleke hii kazi ikiwa na sura yake alafu mteja akataka picha zake zaidi, na wakati huo tayari Kaura hataki tena kufanya kazi na sisi. Mnadhani kwamba ni hasara kiasi gani tutakuwa tumetengenezea kampuni? Wote walibaki kimya tu. Mnaweza mkaendelea, msirudie tena hichi mlichokifanya leo. Swareni, tafuta muda mzuri wa kuweza kumwomba msamaha Kaura, okay? Swareni alitazamana na Samra kisha akajibu sawa.
Mnaweza mkaenda, alijibu kama na kuinua kamera yake kutoka mezani. Soreni, alimuita Soreni ambaye alikuwa yuko na Samra, wote waligeuka nyuma. Aliwapiga picha moja ya kwa pamoja. Mwache vurugu sawa? Ndio. Waliondoka kama wema na walipofika tu mbali. Hivi huyu amechanganyikiwa eh? Aliuliza Soreni. Tena kachanganyikiwa pakubwa. Yaani mimi nikikuta mtu anagombana na wewe, sitaki kabisa kujua nani ambaye kaanza. Nitamzabua vizuri tu na tutajua tu uko mbele kwa mbele yani. Eti Swareni, utafute muda mzuri ukamwombe msamaha. Mimi Swareni yani sijakosea kitu nikaombe msamaha, na ameenjoy tu alivyokuwa anashikwa shikwa, si ndio? Au ni nini? Huenda unajua wanaume wanaongozwa sana na hisia eh. Swareni aliita Rita. Kaula ameondoka na ni vibaya kwa kampuni, yeye ndo best model kwa muda wote. Na aende, alikuwa amekuja kushikashika watu kufanya kazi yake. Vipi kama atafungua mashtaka dhidi yako mahakamani, itakuwa ni hatari sana kwa kampuni. Akafungua alafu atanipa ushahidi wapi nilipomgusa. Alijibu swali na kuondoka akiwa na Samra. Rita aliwatizama kwa hasira sana. Hii ni aibu. Nimedhalilika sana leo aise, jamani. Ndiyo, najua. Na ndio maana nimekuja hapa ili nikusaidie kuirudisha heshima yako. Mr. Paul alizungumza na Kaura ndani ya gari lake. Unaweza kulipwa fidia kubwa tu kama utafanya haya ninayotaka kwenda kukuambia muda huu. Nifanye nini? Fungua kesi dhidi ya Swareni alafu kataa kufanya kazi yote tena kampuni yetu hadi wakulipe fidia milioni 50. Inawezekana eh? Ndio, kwa sababu kwa sasa hivi tuna project moja ambayo tumeifuatilia kwa muda mrefu sana na inaelekea kukubaliwa. Mr. G hawezi kuruhusu kuipoteza hii hapo kwa namna yoyote ile, na atafanya chochote kile utakachokumwamrisha kufanya. Oh, sasa nitachukua hela na kumfanya Swareni apige magoti mbele ya umati wa watu walioko ofisini kwake. Hapo kisasi changu kitakuwa kimeisha. Vipi kuhusu yule mpiga picha? Amari. Anaitwa Amari sio? Ndio, anaitwa Amari. Kuna nini kwani juu yake? Naweza kupata namba zake? Alafu vipi ana mahusiano na Swareni? Mr. Paul mtizama wa kwenda kwa sekunde kadhaa kisha akamuuliza swali. Kwani huyo Amari anaonekanaje mbele yenu? Mbona ni mwanaume ambaye anaonekanika kuwa na mambo ya vijana vijana sana? Wanawake tunapenda wanaume wa namna hiyo. Hujaona akamwambia Swareni mara moja tu acha. Tena hajafoka wala hata kutumia nguvu nyingi sana, Swareni akaacha. Alafu jitazama kile kilemba kichwani, kuna namna ambavyo amekifunga. Alo, hey, kimenisisimua na zile pigo zake za nguo zake jamani. Mr. Paul alijitazama na kujikuta akiwa na suti tu, na mara zote huvaa suti hivyo hivyo kila pahali. Kwa hiyo mimi suti zangu zinaboa, si ndio? Tuende upande mwingine wa simulizi. Sawa sawa, unaweza ukaenda. Alizungumza Mr. J na kupiga simu yake. Njoo ofisini kwangu mara moja. Alikata simu na muda huo huo aliingia Amari. Mr. J aliita Amari akiwa na baadhi ya picha ambazo alikuwa ameshazitoa na kuzikata kwa ajili ya kuziandalia portfolio. Swali ni kafanyaje huko alikuomba uende naye? Hakuna chochote kile cha maana, ni mambo tu ya wanawake. Ya wanawake tu nadhani kwamba hata athiri utendaji wa kazi wa kampuni. Vipi kama Kaula atafungua kesi juu ya kampuni yetu? Mr. Paul aliingia ndani. Mr. J, mimi nadhani kwamba ni mambo ya kike, hayawezi kabisa kufika mbali namna hiyo. Sawa, ila unaweza kunisaidia kitu kimoja. Ndio. Unapokuwa kwenye shughuli zako swali ni asiwepo ili kuweza kuepuka mambo kama haya. Sawa Mr. J. Haitaweza kujirudia hilo. Umeshaanza kazi? Ndio. Hizi ni sample hapa. Amara kama ameweka sample mezani kama 5 hivi na kumuonesha, wakati yeye akiwa anafanya hayo huku katika ofisi yake ulionekanika mkono wa mtoto wa kike ukichomoa memory card na kuondoka nayo kabisa. Amari akarudi kwenye kiti chake na kuchukua picha kadhaa zilizokuwa ziko tayari amezitoa. Aliziweka mezani na kuzitazama kisha kama ametoa mkasi wake kwa ajili ya kuanza kuzishape huku akiwa anapiga mruzi. Amari aliita Swareni. Ushamaliza kunisema wewe na huyo mwenda wazimu mwenzako ndo unanifuata sasa hivi, si ndio? Mimi nataka simu yako. Alizungumza Swareni na Amari kama amemshangaa kidogo. Haya, njoo chukua. Aliinuka Amari sana kama itoa mfukoni mwa Amari. Password haina. Akajibu Amari na Swareni, na alipokuwa amefika mlangoni Amari alikumbuka picha ya juu kabisa ni ya mwanae na mama yake. Swareni alitaka kumfuata. Hebu mara moja. Swareni alimpatia na Amari akamefuta ile picha ya mama yake na kijana wake kisha akamempatia. Swareni alirudi ofisini kwa Samra. Mtumie message. Wakaandika namba ya Kaura na kutuma message. Mambo Kaura, mimi Amari, tuonane kwenye hii hoteli iliyopo hapa nyuma ya ofisi yetu, chumba namba 3. Kaura alisoma ile message na kumtaka dereva wake ampeleke hapo hotelini. Haya twende. Samra na Swareni walibebana mbio mbio na kuondoka. Mungu wangu, sijui hata wanaenda kufanya nini tena, maana hawaishiwi vioja hawa watu. Sekretari alikuwa amekimbilia ofisini kwa Mr. J lakini hakumkuta. Umefanikiwa? Ndio, hii hapa. Wewe una wazimu? Umechukua memory ya nini? Nilikwambia format hizo picha zote, sio uchukue memory. Alizungumza Mr. Paul. Muda haukuwa unatosha, kwa hiyo nikawa nimechukua memory kwa haraka sana.
Hii itajulikana kabisa Rita. We vipi, mbona kuna zunguka zunguka hivyo? Soren na Samra wamemfuata na Kaura. Wamemfuata? Ndio, alijibu sekretari wa mapokezi. Nani kamfuata nani? Akauliza Amari aliyekuwa ametoka kwenye chumba chake cha ofisi ili kuelekea msalani. Soren na Samra. Kuna nini hapo? Aliuliza Mr. J aliyekuwa ametoka uani. Amari, Mr. J pamoja na Rita wakawa wameelekea kwenye hoteli ambayo walikuwa wameagiziwa na dereva wa Kaura mahala alipomwacha. Mr. Paul akarejesha memori kwenye kamera baada ya kuiformati, na mezani alikuwa amekuta bobo la maji, akalifungua na kumwagia maji picha zilizokuwepo mezani, kisha akawa ameliacha likiwa linajitilishia maji. Mr. J walikutana na vurugu ndani baina ya Soren na Kaura, huku Samra akiwa amesimama na watizama. Mvute mvute ama nywele yake kama jini. Amari alienda kamkwapua Soren aliyekuwa juu ya mwenzie akiwa anamtandika vibao vya uso na kumweka pembeni. Soren, unafanya nini hapa? Kanitukania mamangu, nishaachana naye akawa ametoka nje na kunipigia simu alafu ananitukana mimi. Ngoja nikuonyeshe. Soren alijivuta kutoka nyuma ya Amari. Amari akamkamata mkono wake kisawasawa kisha akawa ameanza kumburuzia nje. Alifika kukamata mkono wa Samra kisha wote akawa amewatia ndani ya gari na kuomba ufunguo, alafu akawa ameondoka nao hadi ofisini. Shukeni mnifuate. Amari alikuwa ameshuka ndani ya gari na kuupiga mlango kwa hasira. Soren, shuka. We shuka kwanza. Shuka wewe, si ndio mpenzi wako? Amari akarudi na kufungua mlango. Sina siku nzima hapa, hebu teremkeni. Samra alishuka wa mwanzo kwani yeye ndio alikuwa yupo karibu na mlango. Soren akafuata na akaanza safari ya kumfuata Amari nyuma. Amari alienda na kusimama chooni. Mbona chooni? Mimi sijui, alijibu Samra na kupunguza hatua zake akimwacha Soren akiwa ametangulia mbele. Twende, mbona tegea? Akauliza Soren akiwa amesimama. Mimi saa zote si nilikuwa kwanza ndani. Soren aliingia akafuata Samra. Hiki choo leo kisitumike, alimwambia sekretari na kukifunga kwa nje, alafu akarudi ofisini kwake. Ameondoka, alisema Soren. Hey, sasa mbona katufungia chooni? Soren akawa ameelekea zake pembeni ya ukuta na kuegemea pale. Samra alimfuata na kuanza kumtizama mkononi. Nini? Kuna alipokuumiza? Alijibu Soren huku anajikagua. Ila nimemweka vibao baba. Asema hujampiga sana, yani ilitakiwa mpaka azimie. Kwa nini nadhani kwamba tumemalizana naye? Hamna. Nitaiba tena simu ya Amari nitamtumia message, yani kitamuwasha tu na atakuja nitamzibua vizuri sana. Amari alifika ofisini kwake na kushangaa namna jinsi palivyokuwa mezani. Wako wapi hawa? Aliuliza Mr. J, naye alibaki akiwa ameshangaa kama Amari. Vipi tena? Akauliza kimsogelea, na ndivyo ilivyokuwa kwa Mr. Paul pia. Ha, hii kazi sinatakiwa kwa haraka sana, sasa itakuwaje? Na Kaura hawezi tena kupiga picha akiwa katika hali ile, wapi tutaweza kupata modeli wa haraka? Mr. Paul alizidi kukazia tu. Halafu portfolio ilikuwa inapaswa kupelekwa kesho asubuhi. Amari alitazama zile picha na aliona kabisa kwamba hazitaweza kusaidia kwa chochote kile. Naweza kuwaona wasichana wote ambao wanafanya kazi kwenye kampuni? Aliomba Amari na kumtazama Mr. J. Yeah, alijibu Mr. J na kumtaka Paul afanye kazi hiyo ya kuweza kuwakusanya wanawake wote wafanyakazi wote. Mr. Paul alitoka nje na Amari alichomoa memory na kuirudishia tena. Hakuna picha iliyosalia? Hapana, naona memory imeformatika tu, ila usijali, nitahakikisha kwamba mpaka kesho asubuhi kazi inakuwa imekamilika. Amari alitoka nje na kuwakuta watu wakiwa wanajipanga panga. Mtanisamee kwa dharura hii hapa iliyojitokeza, ila tunapaswa kuweza kusaidia kampuni wote kwa pamoja. Kuna tatizo kidogo ambalo limetokea, hivyo tunahitaji mamodeli wapya, lakini hawawezi kupatikana kwa sasa hivi. Ila mimi naamini kila mwanamke ni mzuri kwa namna yake. Hivyo kama nitakuchagua, naomba ushirikiano wako. Tafadhali jamani, alikazia Mr. J, na wote walikuwa radhi na kile ambacho kilikuwa kimeombwa kutoka kwao. Amari aliwachagua baadhi huku Rita akiwa ni miongoni mwao. Waliandaa jukwaa la fasta fasta huku akiwa wanapakwa makeup. Ha, tumeshamaliza lisaa huku. Nimechoka mimi aisee, alianza kulalamika Samra. Soren alimtazama tu akiwa ameketi chini. Mimi mwenzako sijala kuanzia jana. Yaani hapa nala tu harufu ya mikojo. Amari alita Mr. J. Soren na mwenzio wako wapi? Nimewapeleka nyumbani, usijali kuhusu wao. Soren, nimempigia Amari. Hebu bwana tutoke huku bwana we. Ah, mimi sina namba zake. Hii. Una namba zake? Hey. Ngoja basi nimpigie secretary au Lita. Secretary, achana kabisa na huyo kisirani. Soren alimpigia simu secretary, achana kabisa na huyo kisirani. Soren alimpigia simu secretary. Nitumie namba za Amari. Namba ziliingia na alipiga simu. Wakati huo Amari alikuwa ameanza kuwapiga picha baadhi ya wafanyakazi waliokuwa tayari. Alikuna kidogo sehemu ya uso wake. Usikaze shingo. Jaribu kurelax tu Kaa kawaida alafu tizama juu. Amari alimfuata na kumweka namna jinsi alivyokuwa anataka yeye awe, kisha akamerudi sehemu aliyokuwa amesimama awali na kuona simu yake inaita. Mwambie asinisumbue. Alizungumza Amari akiwa anamwambia Lita ambaye alikuwa ameelewa amepewa ishara ya kupokea simu. Hello? Lita. Amari kasema usimsumbue. Mwambie bwana mimi nimechoka alafu nina njaa hapa, tumeshamaliza lisali zima hapa. Ndio haya. Bana miguu hiyo. Amari aliita Lita na Amari akawa amechukua simu yake. Amari, mimi nina njaa bwana, sijala kuanzia jana usiku. Haya, alijibu Amari na kukata simu. Kasemaje? Haya, alafu kakata simu. Hili mwanaume lako ni Alshababu nini? Lina roho mbaya kama Idi Amini dada yani. Samra, kwenu hamna uchawi? Uchawi? Ni mlogi kidogo mshenzi huyu. Tuna mikoba ya kiganga tu ila usijali. Inabidi ni ufuatilie kwa ajili yako wewe. Alijibu Samra na wote wakawa wameishia kucheka tu. Ilipita lisaa jingine na Amari aliwapa watu mapumziko baada ya kuisha lisaa tangu aanze kupiga picha. Alitoa memory card na kuchomeka kwenye laptop kisha akamezifungua picha na kumwachia Mr. Jazz tazame. Yaani kuna namna yako unapiga picha mpaka mtu aweze kabisa kuamini kama ni yeye. Ah! Alisifia Mr. J na kuikubali kazi ya Amari. Sasa ulitaka mimi nifanyaje? Nilikuwa nimefanya kila ulichokuwa umeniambia. Lakini haijasaidia chochote kile hata baada ya Kaula kumtukana Swale na Swale kwenda kupigana naye. Hilo lilikuwa ni wazo lako lakini sio langu. Alijibu Lita na kuondoka kimwacha Mr. Paul mwenyewe akiwa ameenda kuelekea sehemu ambayo walikuwepo wenzake. Amari akaenda kufungua mlango na kuwakuta wakiwa wameketi chini huku wamelaliana. Haya, twendeni. Samla kainuka wa mwanzo, Swaren akawa amejifanya kama vile yeye hawezi kuinuka. Njaa ya umma sana tusiweze mimi jamani jamani. Samla alimpatia mkono wa kumuinua, Swaren aliukataa. Amari alimfuata na kumbeba kutoka chini alipokuwa ameketi hadi jikoni. Naweza kupata chai ya moto vikombe viwili? Samla alimfinya chini kwa chini Swaren ambaye alitabasamu tu na kumkonyeza. Alirudi akiwa na chai vikombe viwili na kutenga mezani. Aya, naomba niwaulize. Kwa nini mumpige mwenzenu mara mbili? Aka, mimi nimempiga mara moja tu. Na mimi ni moja sikumpiga hapa, alijibu Swaren akiwa anapeleka kikombe mdomoni. Ya moto, hebu subiri kwanza. Amari kama mnyang'anya kile kikombe toka mdomoni. Yaani unajua kwamba nawatizama alafu sijui nani ambaye alimwambia mwenzake kwamba mchukue simu yangu na kuweza kufanya mchoko mmekifanya. Maana upumbavu umefanana kila kona, ila tu bado sijajua mpumbavu kumzidi mwenzake ni nani hapa. Samra aliinua kikombe akitaka kukunywa naye pia kilirudisha vile vile. Nimemnyang'anya mwenzako muda huu na wewe unaanza kupeleka mdomoni tena. Swareni, abe. Nilikwambiaje muda ule pale? Nisimpige na wala sikumpiga, alinipigia simu na kuanza kunitukana tu bila sababu. Ndiyo muulize Samra. Hivi mnajua naweza kuwapiga wote wawili hapa nikitaka? Shemeji na mimi? Ndio na wewe. Sasa mimi nimefanyaje na mmenikuta nimesimama tu pale? Wewe si ndio kibondia chake kila mahali akienda unakuwa uko hapo nyuma yake. Na kweli alijibu Samla akiwa anatazama pembeni. Amari alishika kikombe. Haya, kunyweni alafu mje kule, kuna kazi tunapaswa kuweza kufanya sisi wawili. Samla na Swaren wote walikoa na kutizamana. Shem, mimi ndo ambaye naumwa sana kuliko hata Swaren. Haraka mnifuate tena mkiwa mmeoga, maana mnanuka choo hapo mlipo. Swareni, abe. Uharakishe mamangu, sawa? Sawa. Alijibu Swaren kana jichekesha tu. Wewe ni mjinga, ni mimi naumwa, siendi mahala hapa. Tunakuja Amari eh? Aya, alijibu Amari na kuacha wakiwa wako pale pale. Yaani wewe umesahau kwamba tumefungiwa chooni sasa hivi tunasema anasema twende na unachekea chekea tu. Ameniita mama eti. Sawa mama, maliza kunywa chai mfuate mwanao huko. Mimi siendi popote pale. Usijali nitaenda badala yako eh? Alijibu akicheka na kurudia tena, mama yangu. Upande mwingine wa simulizi, wapi nilipokosea nilifanya kama ulivyokuwa umeniambia, nikampigia simu na kumtukana. Alizungumza Kaula huku akiwa na tishu puani mwake na simu yake ikiwa imewekwa loudspeaker. Ndio ulifanya nilivyokuwa nimekwambia, lakini ilibidi sasa ufanye zaidi. Zaidi ya wapi? Hivi kumwacha huyu mwanamke anipige bila kufanya chochote kile haikuweza kutosha, si ndio? Au ulitaka nifanye zaidi ya kujiua, si ndio? Mlango uligongwa. Baadaye nahisi polisi ameshafika hapa. Polisi? Ndio, ulizani kwamba litaishia hapa? Umenionyesha tu njia, sasa mimi nitafanya hiyo zaidi uliko unaitaka wewe. Kaula alikata simu yake. Polisi? Polisi wamefanya tena katika hili? Alijiuliza Mr. Paul, mwite Mr. Matamaa ukipenda.
Wakati akiwa anajiuliza hayo, Swalen na Samla walikuwa wamempita wakiwa wanaelekea kwa Amari. Amari aliita Swareni. Amari aligeuka na kutabasamu. Ewa, kabinti kazuri akaise. Kakiambiwaga kitu mara moja tu kanasikia. Sasa nendeni pale mkapakwe makeup. Hakikisha inakuwa classic eh? Aliomba Amari akiwa anazungumza na mpaka makeup. Amari, mbona unarudia tena picha? Bahati mbaya nimepoteza memory. Oh. Sasa nendeni pale haraka sana, sawa? Haraka haraka eh? Muda ulienda na jioni ilikuwa imetimu, Amari bado akiwa anahangaika tu na kupiga piga picha. Amari aliita Swareni akiwa yuko na glasi mkononi. Juisi unywe. Weka hapo chini. Swareni alitazama na ilikuwa ni juisi ya 5 tangu amletee Amari, ambaye kila mara humwambia weka hapo chini. Alitazama na sahani 3 zilizokuwa na chakula na hazikuguswa kabisa. Amari aliita tena kwa mara nyingine tena. Amari aligeuka mara moja akiwa anamtizama. Shika kunywa. Amari alipokea na kuweka pale pale zilipo nyingine. No, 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 no. Hii picha sidhani kabisa kama itaweza kuhitaji hii frame. Imekaa vizuri sana kwa namna hiyo, jinsi ilivyo tu. Amari alikuwa akishauriana na designer mmoja hivi juu ya picha zile. Swareni aliokota glasi iliyokuwa imewekwa chini na Amari, kisha akaita tena na safari akiwa amekasirika kabisa. Amari, shika unywe juisi. Nitakunywa kipenzi changu. Wewe weka tu hapo tu chini, sawa? Hapa kama tufix mwanga kidogo ya huu, unaonaje hapa? Eh? Ni sawa, itakuwa ni vizuri zaidi. Amari aliita Swareni na sauti yake muda huu ilikuwa tofauti na mara zote ambazo Swareni alikuwa anamuita. Amari alipeleka macho yake taratibu akiyapandisha juu kumtazama Swareni usoni, ambaye alipeleka mkono wake mmoja na kufuta machozi yake. Amari alipokea ile juisi na kuanza kuinywa kwake na mtazama Swareni tu. Oh yes, ni tamu aise, napenda sana juisi ya maembe. Akajichekesha Amari na alipomtazama Swareni bado alikuwa anafuta machozi yake. Mimi naomba nikaendelea na mengine. Asante asante, hata hivyo naanza kuzitoa tu hapa niziandalie sasa portfolio. Amari alimvuta Swareni na kumketisha kiti cha pembeni alipokuwa ameondoka yule jamaa. Ha, si unaona nakula? Unalia nini tena? Swareni hakujibu kitu. Amari alikusanya tishu na kuanza kumfuta. Sio vizuri usilie. Umependeza eti na makeup yako eti. Alafu futa machozi binti mrembo, futa futa mtoto wangu eh. Alicheka Swareni. Ewa, usipende kulia. Mimi sitaki kabisa kwa sababu ya wewe kutoa machozi. Sili, alijibu Swareni. Yuko wapi shogako? Samra ameshaenda nyumbani. Watu wote wameshaondoka, muda umeisha. Amari alitazama saa, ala, kumbe ilikuwa ni saa 2 tayari. Leo Ijumaa watu wanatoka saa 12 jioni. Sasa mbona hujaenda? Nakusubiria. Wow. Alizungumza Amari na kumsogelea Swareni huku akiwa na mbusu mdomoni. Watoto, aliita Mr. J na kufanya wote wajifanye kwamba wako busy na kazi zao. Vipi, umefikia wapi? Ndio nataka nitoe picha moja moja hapa nikiwa natizama kisha niziandalie portfolio zisije zikaribika tena. Kiukweli ningekuwa sina kikao cha dharura ningeweza kukusaidia, ila kama hautajali naweza kukuacha na Mr. Po hapa. Hapana, usijali, niko na Swareni. Swareni eh? Akauliza Mr. J. Yeah. Na Samla pia niko na wote wawili hapa, hata usijali. Yes, Samla yuko wapi? Kaenda dukani. Walijibu wote kwa pamoja na Mr. J aliamini kwamba ni kweli. Kiukweli ni kwamba ile eneo lina kamera. Amari, bora hata ubehave. Au usijali mzee wangu. Mimi siendagi kinyume na maneno yangu. Mr. J aliondoka, alipogeuka alimuona Mr. Po akiwa amesimama pale pale. Mr. Po, Mr. J usijali, mimi nitabaki nao tu hapa wote watatu. Hapana, unapaswa kwenda kumpokea Janice uwanja wa ndege. Anaingia saa 2 usiku. Janice? Mbona amewahi? Ya, kila kitu imeenda haraka haraka, hata mimi nimeshangaa sana. Alijibu Mr. J na ukazia. Nifuate. Mr. Paul aligeuka na kumfuata Mr. J huku bado akiwa anageuka geuka nyuma kuwatizama Amari na Swareni. Amari alifungua sahani moja nilikuwa na sambusa. Alipeleka mdomoni mwa Swareni ambaye aling'ata kisha akaipeleka mdomoni mwake. Swareni alitabasamu na kutizama chini. Amari aliklik na kuendelea na utoaji wa picha. Amari aliita Swareni. Njoo tufanye. Amari alitulia kwanza kung'ata sambusa yake na kujifanya hajamuelewa. Mbona hapa tayari tunafanya, mimi nakula na wewe hapo unakula? Tufanye mapenzi. Alizungumza swali na kumfanya Amari akoe kidogo kisha akaeka sambusa chini na kuelekea kule picha zilikuwa zinatokea, akaenda kuzikagua. Ya, sasa ni nzuri sana swali. Ni kwa nini sasa usiende nyumbani ukapumzike kidogo, usiku unaingia na mpigia simu Samra aje kukuchukua na nipe namba zake mbo. Swaleni aliinuka na kushusha gauni alilokuwa amevaa huku kifua chake kibaki wazi. Amari aligotea hapo kifuani na kukoa kidogo, alafu akapeleka mkono wake usoni akajikuna paji la uso.
Hii picha ni nzuri sana ila inapaswa kuweza kuongeza mwanga kidogo hivi. Alijiongelea mwenyewe tu huku za kusafisha safisha koo akiwa anazifanya mara kwa mara sana. Swala ni hebu vaa nguo tafadhali. Sijakuvutia. Nimesema vaa nguo, fanya hivyo. Amari aliita Swareni akitaka kumfuata kule alikokimbilia. We vaa ukiwa huko huko, vaa huko huko dadae. Alijibu Amari na kuondoka kimwacha Swareni ambaye alikuwa ameinama na kuokota gauni lake akiwa amejisikia vibaya sana kwa kile kitendo cha Amari kumkimbia. Alivaa na kubeba kipochi chake akiwa anaelekea mlangoni alipokutana na Amari. Vipi na pochi? Naenda nyumbani. Alijibu Swareni huku akiwa anamtizama Amari machoni. Kufanyaje? Uliniambia usiku umeingia niondoke, kwa hiyo ndo naenda hivyo. Alijibu Swareni huku akiwa anampita Amari. Na haka kamwili kangu nakapeleka wapi dada? Akauliza Amari kana mshika mkono na kuanza kumbusu shingoni. Amari, nani anaweza kuomba kitu na mwanamke mrembo kama wewe alafu eti asimpe? Nilienda kufunga milango yote na kuzima taa za ndani ili nikufanyia hayo mapenzi unayotaka. Amari akambusu mfululizo kifuani. Amari aliita Swareni huku akiwa anacheka cheka tu. Na Amari alimbeba juu kwa juu hadi kwenye godoro jipya ambalo walikuwa wanalitumia katika kazi yao ya leo. Amari alianza kumpapasa mapajani huku akiwa anatafuta namna ya kuweza kutoa cha ndani ili aanze shughuli yake. Amari aliita Swareni na kubana miguu yake. Nini? Aliguna kidogo Swareni. Nini? Ndo mara ya kwanza. Aliuliza Amari na kumtizama usoni Swareni ambaye alimuonea aibu na kutizama pembeni. Amari aliketi pembeni kwanza kupunguza spidi. Vipi? Hamna, nimeshangaa tu namna jinsi ulivyo na maneno mengi hivyo alafu eti nakuaje ni kwamba watu wakuacha salama. Amari aliita Swareni na kumpiga ngumi kwa uchokozi kifuani. Amari aliinuka na kwenda kuweka mziki mlaini kabisa kwenye pesi yake. Alikomandi zitoke picha zote na kumrudia Swareni akamuinua kutokea pale chini ya godoro. Tutaenda taratibu tu, sawa eh? Sawa. Alijibu Swareni na Amari akawa ameelekea mdomoni mwake. Usiku kucha ilikuwa ni kazi na dau unaambiwa. Amari alipiga kazi ya kuanza kukata picha na akazishepu kuziweka kwenye portfolio baada ya dawa yake Swareni kupumzika. Alivuta sahani yenye sambusa na kuendelea kula huku Swareni akiwa kapitiwa na usingizi. Ilikuwa imetimu saa 9 usiku, Amari akiwa anamalizia malizia kazi. Dawa yake iliamka na kumfuata alipokuwa amesimama akikata picha kwa ajili ya kubandika. Swareni akamshika sehemu husika kwa ishara kwamba anataka zaidi. Amari aliacha kazi na kugeukia kuipiga dawa kwanza. Mpaka kufika saa 11 walikuwa wameshavurugana vya kutosha na walikuwa bafuni wakiogeshana, kwani muda kidogo tu wafanyakazi wangeanza kuja wakiwa wameweka mazingira sawa kabisa. Walitoka bafuni sana kama elekea ofisini kwake. Amari alimtaka alale kwenye sofa kisha akamfunika na sweta lake, halafu akarudia vifaa vyake. Aise, nimepiga kazi kweli kweli leo usiku kucha. Samra alifika wa kwanza ofisini na kwa maelekezo ya message aliyokuwa ametumiwa na Swaleni ya jana kwamba hakikishe kwamba anafika mwanzo ofisini. Kuna usalama huku? Za asubuhi? Aliuliza Amari kwa sauti kubwa ambayo ilikuwa imechangamka na hata muonekano wake ulikuwa tofauti sana siku hiyo. Salama. Swaleni yuko wapi? Ofisini kule kamepumzika. Akajibu Amari, na Samra alitaka kuelekea huko. Samra, nataka tuende wote jikoni kabla wapishi hawajaja. Nitengeneze kifungua kinywa kwa ajili ya mrembo wangu. Shemu wewe. Jamani, kwa hiyo tepe ushaukata tena eh? Twende huko. Amari alitangulia kuacha portfolio pale kwenye meza ila hakufika mbali, alirudia na kupeleka ofisini kwa Mr. J. Baada ya nusu saa walikuwa wameshamaliza kupika na Amari akatoa kitu mfukoni kwake. Samra, hii pete unadhani kwamba Sonia ataikubali? Samra alitazama. Ni nzuri mbona? Hii ilikuwa ni ya mke wangu Jenny, mamake na Nuhu. Alipofariki kwenye ajali na sura yake ikawa imeharibika. Nilimtambua kupitia pete hii. Nilichukua pete ya uchumba na kumzika na pete ya ndoa, tofauti na uwepo wa Nuhu. Hii hapa pete ndo ambayo ni kumbukumbu pekee ambayo ndio bakiwa nayo. Pole kwa kifo cha mkeo. Inaonekana kilikuumiza sana. Yeah. Niliapa sitaweza kuoa mwanamke mwingine. Ila nilipokutana na shoga yako sasa akili yangu imeruka kabisa yani. Usijali kuhusu Swaleni. Hata kama ungesokota makaratasi tu kama pete na kumpatia bado angeipokea kwa moyo wake wote na kuitunza vyema sana. Swaleni nakupenda sana Amari. Ameshapitia mengi sana juu ya mama yake. Huyo wa kambo Janice. Sitarajii kabisa kuona kwamba akiumia tena kupitia wewe. Na kwa hili hilo swala Samra. Sasa naomba nimpelekee cha utamu wangu chai yake, sawa? Na kanavyopendaga kuwa emotional sasa. Si ajabu kakalia kabisa jamani. Natamani nipate video yake. Wewe usije. Mwenyewe hapa nimejikaza tu kuongea lakini Natetemeka hatari. Alijibu Amari na kuweka pete kwenye kisosi kilichobeba kikombe cha chai. Akiwa ni mwingi wa furaha kuelekea ofisini kwa Swareni, alihisi uwepo wa mtu mlangoni mwa Swareni. Habari, alisalimia kwani alikuwa amepewa mgongo na mwanamke yule. Amari alirudisha macho yake kwenye katri chake na alipopeleka macho yake kwa mara nyingine tena kumtizama mwanamke yule, alibadilisha hadi uso wake. Tray ilimdondoka kwa kushangaa. Janice? Na pochi yake ilimdondoka kwa mshtuko baada ya kumwona Amari. Mama Nuhu, aliita Amari kwa mshangao na pete aliyopanga kumvisha Swareni ilibilingika hadi miguuni mwa Janice na kusimamia hapo. Na huo ndo mwanzo tu, yani bado kabisa simulizini mbichi msikilizaji. Ndo kwanza tunaianza katika namna hii hapa msikilizaji, hii ikiwa ni mwisho wa sehemu ya pili, lakini ndo mwanzo wa simulizi yetu. Kumbe huyu Janice ambaye ndo mamake na Nuhu, ambaye ilifahamika kwamba amekufa katika ajali na ikaonekanika sura iliyokuwa imeharibika, lakini akamtambua kupitia pete. Pete yenyewe ndio hii hapa imedondokea miguuni mwake. Lakini ndo ambaye tunapata kujua kwamba Janice ndo ambaye ni mke wa Mr. J, ambaye ndo mama wa kambo wa Soleni, na unaambiwa kwamba amekuja kwenye nyumba hii kwa ajili ya mission ya kutaka kumpola mali Mr. J, akishirikiana na Mr. Paul ambaye ndo mpenzi wake wa sasa. Lakini Mr. Paul huyo huyo ni mpenzi wa bibi wa kuitwa nani kule Rita, ambaye wote hao mipango yao ni mimoja tu, kuhakikisha kwamba wanapola hizi mali na kuzingiza katika himaya yao. Nini kitakachokuwa baada ya Amari kukutana na Janice mke wake ambaye ameumia sana kwa miaka zaidi ya 7, sijui kama sio ngapi, kwa sababu aliondoka akiwa na mwaka mmoja tu mwanao Nuhu, lakini sasa miaka 11. Kwa muda wa miaka 10 jamaa anaumia na kusikitika kwamba hata kuja kuoa tena kwa sababu ya kumpoteza mke wake. Kumbe mke wake mwenyewe ni jangili tu huko mtaani. Mambo yalikuwaje? Ukitaka sehemu ya tatu sasa hivi unaingia ndani ya SMX app. Ni mkasa wa kusisimua sana. Ndio maana unaambiwa kwamba acha mapenzi yalaaniwe tu. Acha yalaaniwe mapenzi msikilizaji. Ndio maana bibi wa kuitwa Salma Rashid Ramadhani katuandikia simulizi kwamba acha mapenzi yalaaniwe. Tukutane katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu kwa burudani zetu. Check kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Jipatie nakala ya simulizi mpaka mwisho kabisa. Hauna haja ya kusubiri. Kuna simu za kusubiri, lakini kuna nyingine sio za kusubiri, ikiwemo hii hapa Yalaaniwe Mapenzi, sio ya kusubiri. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Siao.